Aliniambia kwamba tumeanza safari ya kuelekea Bukoba kutoka Mwanza. Basi baada ya hapo ndo akanijulisha kwamba lakini mama, nasikia uchungu umeanza.
Simulizi bado inaendelea kuhusu Bi Apkelina Meshak, mkazi wa manispaa ya Bukoba, ambaye hivi karibuni ameingia kwenye headline baada ya kujifungua mtoto wa kiume wakati akiendelea na safari yake akitokea jijini Mwanza kuelekea Bukoba akiwa ndani ya meli ya New Victoria.
Huyu mtoto kwa kabila zetu kama Wahaya wangempa Rweyemamu.
Ndio.
Ndio.
Ambayo inakuwa na maana gani?
Kujiweza.
Ndio.
Ripota wako Lamek Richard hii leo amekaa kwenye exclusive interview na mama mzazi wa Apkelina. Anasimulia alichokifanya baada ya kupewa taarifa ya mtoto wake kuwa amepata uchungu akiwa safarini kwenye meli, huku asilimia kubwa akiwaza upande wa huduma ikitokea akahitaji operation au kuongezewa damu.
Na unawaza kwamba kwenye meli hakuna madaktari na huduma ambazo zinatakiwa. Kwa mfano huduma inazosema mtu akiwa anajifungua anaweza akapungukiwa damu au akajifungua kwa operation. Kwa hiyo nikawa nimewaza itakuweje na huyu mtoto akitaka kujifungua humo melini.
Mdogo wake Apkelina hakusita kushare na sisi alichokiona kwenye hiyo safari, kwani ni miongoni mwa watu waliosafiri nao kutoka Mwanza kuelekea Bukoba.
Kwanza nilipokuwa chumbani nilisikia taarifa kwamba kuna mjamzito, kama kuna mtu mwenye taaluma hiyo wamuone. Basi hapo niliposikia hiyo taarifa nikashtuka. Nikasema atakuwa nani huyo mjamzito? Basi nilifika pale nikamkuta dadangu yupo tayari kwenye uchungu, tuliomba akajifungua salama na tukafika salama.
Habari njema ni kwamba hakuna tatizo lolote lililojitokeza. Alijifungua salama kwa msaada wa Wasamaria wema na uongozi wa meli, na tayari mtoto huyo amepewa jina la Marine Success.
Alichoniambia baba yake alisema kwamba muombee. Mimi naitwa John Meshaki na huyu aliyejifungua ni mtoto wangu ambaye anaitwa Apkelina Meshaki.
Ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa kwanza. Aliniambia kwamba tumeanza safari ya kuelekea Bukoba kutoka Mwanza majira kama ya saa 4 usiku. Basi baada ya hapo ndo akanijulisha kwamba lakini mama, nasikia uchungu umeanza. Basi baada ya hapo kuniambia hivyo, nikazani kwamba kama ni saa 4 yaweza akafika Bukoba akiwa bado hajajifungua. Basi baada ya hapo anaendelea kunipigia simu kwamba mama, uchungu unakaza. Baada ya hapo ndo nikaingia kwenye mshtuko. Hapo zinaenda kama muda wa saa 6 saa 7 usiku. Hapo hapo ndo nikaanza sasa maombi. Si unajua sisi wa mama, mtoto akishakwambia uchungu na unawaza kwamba kwenye meli hakuna madaktari na huduma ambazo zinatakiwa. Kwa mfano huduma inazosema mtu akiwa anajifungua anaweza akapungukiwa damu au akajifungua kwa operation. Kwa hiyo nikawa nimewaza itakuweje na huyu mtoto akitaka kujifungua humo melini. Lakini nikamtumainia Mungu, nikaomba sana. Kwa kweli niliomba sana ili Mungu aingilie kati kwa sababu haikuwepo namna. Nikawa naongea na baba yake kwamba mtoto yuko hivi, ana hali hiyo. Alichoniambia baba yake alisema kwamba muombee. Nikapata simu muda wa saa 10 kamili. Tayari ananiambia mama, nimeshajifungua. Mtoto gani? Wa kiume. Uko salama? Ndio. Uko vizuri? Ndio. Sasa ikawa ameniambia kwamba uwahi Bukoba kwa sababu tutashuka pale Kemondo tutaelekea Bukoba. Kwa hiyo tukukute asubuhi nyumbani kwa ajili ya huduma inayoendelea. Na mimi sikuweza kuzubaa au kuchelewa, nilikimbia moja kwa moja ili anikute pale nyumbani.
Na huyu mtoto ni kabila gani?
Mjita.
Angekuwa mtoto wa kabila la Kihaya, wangempa majina gani?
Huyu mtoto kwa kabila zetu kama Wahaya wangempa Rweyemamu.
Ndio.
Ndio.
Ambayo inakuwa na maana gani?
Kujiweza.
Ndio. Ungetamani kumuona akiwa nani huko mbeleni?
Huyu mjukuu wangu ningetamani awe mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Watu tuishi na upendo kwa sababu hili jambo limetokea ghafla, Haikutokea kwamba unaye mtu binafsi wa kwamba atakusaidia. Kwa hiyo watu waliojitokeza ni kwa sababu wamekuwa na upendo wa agape, ndio maana wakamsaidia mtoto wangu. Kwa hiyo nawaambia Watanzania kwamba watu tuwe na upendo sana ili tuweze kusaidiana kwa hali ambayo inajitokea ghafla, kwa wakati unaofaa na usiofaa, tuwe tayari.
Jina langu naitwa Lea Meshaki, mwenyeji wa Uzunguni.
Wewe ulibahatika kusafiri na dada yako chumba kimoja au ulikuwa sehemu nyingine?
Mimi nilikuwa sehemu nyingine tofauti na chumba cha dada.
Ndio. Na taarifa ulizipataje sasa?
Kwanza nilipokuwa chumbani nilisikia taarifa kwamba kuna mjamzito, kama kuna mtu mwenye taaluma hiyo wamuone. Basi hapo niliposikia hiyo taarifa nikashtuka. Nikasema atakuwa nani huyo mjamzito? Basi nikakaa ni kama tayari kwa taarifa yoyote ile. Baadaye nikasikia nagongewa, naitwa na shemeji yangu. Akisema dada yako amezidiwa huko uchungu, kaa naye kwanza mimi nikashughulikie wakuja kumsaidia kama nesi. Basi nilifika pale nikamkuta dada yangu yupo tayari kwenye uchungu. Basi tukaendelea na uchungu na nesi akaja pale akaendelea kufanya mazoezi. Kupitia ile tukio kwanza nilijifunza kumtegemea Mungu kwenye maisha yangu. Maana pale yani ile hali ilivyokuwa, asingekuwa ni anamfahamu Mungu, nadhani tunaweza kawaza mengi kwamba sasa itakuwaje na nipo kwenye meli. Kwa kuwa alikuwa anamtumaini Mungu, tuliomba akajifungua salama na tukafika salama.
Ndio. Na ni tukio lako la ngapi unalishuhudia kama hilo?
Tukio langu la kwanza
Lilikupa hofu kiasi gani?
alinipa hofu kiasi kikubwa, lakini baadaye ile hofu ilipungua. Ningetamani huyu mtoto akikua baadaye awe rubani. Awe rubani kwa sababu unaona ni mtu wa safari safari, kwa hiyo itapendeza akiwa rubani. Na ningependa kuambia wanaonitazama kwamba wamtumaini Mungu kwa hali yoyote ile. Hilo tu.